Nacheka kwa dharau, ha ha ha, na wapandisha na washusha, ha ha ha. Badi Marioo amekuja na ngoma mpya ambayo ameipa title ya Ha Ha Ha, bonge moja la ngoma hii tunaweza tukasema kwamba ipo njiani kuwa hit song. Sasa kama bado huja subscribe Dems Media, ni kuombe usubscribe Dems Media ili uendelee kupata vitu kama hivi na uendelee kupata new review ya ngoma mpya na kali ambazo zitakuwa zinaachiwa za wasanii Bongo, lakini pia na nje ya Bongo Flava. Mimi ni yule yule monster wako, na kila siku nakujaga kusanua kuhusiana na zile ngoma kali ambazo zinaachiwa na wasanii wakali ambao wanakupa burudani kila leo. Tuangazie hii ngoma ambayo Marioo ameiachia leo tarehe 6 Juni 2025. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zilianza kufanya poa sana kwenye mtandao wa TikTok, lakini pia ukiangalia watu wengi wamefanyia challenge kabla hata ngoma hii haijaachiwa rasmi. Inaonyesha ni kwa kiasi gani hii ni moja kati ya ngoma ambazo zinakuja kuteka soko la vijana wengi, kwa sababu ukiangalia aina hii ya nyimbo ambazo Marioo mara nyingi huwaga anazifanya, sometimes ni ngoma ambazo anakuwaga anafanya kwa target fulani sana. Hii hapa ni kama amewa target vijana zaidi, ngoma ambayo inaweza kapigwa sehemu yoyote, iwe bar, klabu, mtaani na sehemu yoyote ile, na ikaenda ikafanya poa sana. Maneno yake ni mepesi, maneno yake ni marahisi, ngoma nyepesi sana mtu kukariri, ngoma nyepesi sana mtu kuhifadhi akilini, chorus ambayo mtu yoyote yule, hata mtoto mdogo anaweza akaimba kwa kuirudia rudia. Na wacheka kwa dharau, ha ha ha, napandisha na washusha, ha ha ha. Yani kitu fulani hivi simple sana tu, hana muda wa kuanza kutafuta vitu vikubwa vya kuwaumiza watu kichwa, hapana. Anakuletea kitu simple ambacho wewe mwenyewe ukisikia inakuwa ni rahisi kuimba. Unaweza kuwa tu umekaa umetulia, huna hili wala lile, mara ghafla akili yako inaanza kusense na kuanza kuimba nyimbo ambayo hujui imetokea wapi. Kwa sababu gani? Uandishi mwepesi unamfanya mtu akariri nyimbo kwa urahisi, inamfanya mtu atamani kukiimba kitu mara kwa mara, kwa sababu ni kitu ambacho maneno yake ni mepesi, hayana nguvu ya kuanza kutumia akili kubwa ili ukariri. Kwa hiyo Marioo ni moja kati ya waandishi ambao wanatumia akili kubwa kwenye kuandaa ngoma, kwenye kuandaa kitu ambacho anatamani kiwafikie watu wengi. Hii ngoma naweza nikasema tayari imekuwa hit song. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni ngoma ambayo tayari imeanza kufanya poa na alikuwa bado haijiachia. Ameachia, kusikiliza mashairi yake ni mepesi sana, nyimbo rahisi, nyimbo nyepesi, ni nyimbo ambayo mtu yote akisikiliza ni rahisi sana kuikariri, ni rahisi sana kuimba kwa sababu hajaweka maneno mengi ya kuwachosha watu akili. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa ameachia kionjo cha nyimbo ambacho unakuta chorus ni nyepesi kweli, lakini akija kuachia ngoma unakuta ni mna mashairi ambayo anamtesa mtu kukariri, anamtesa mtu kuimba. Kwa hiyo Marioo hajataka kufanya hivyo, amefanya kitu ambacho anaamini kwamba kinaweza kikafika mbali. Na mimi leo hii nakwambia hii ngoma ina muda mchache tu sana, inakaribia kama lisaa hivi, lakini inaonyesha kwamba itakuwa ni hit song. Kwa sababu gani? Kwanza, uimbaji anafanya ni mziki uonekane kama ni kitu chepesi mtu kufanya, kitu ambacho si kweli. Kwenye huu wimbo Marioo anafanya watu waamini da, kuimba ni kitu rahisi tu, nacheka kwa dharau, ha ha ha. Unaweza kaandika hivi na no, jaribu uone. Ndicho kitu ambacho Marioo anakifanya. Ni kama mchezaji ambaye anapiga danadana na anakuonyesha skills ambazo mtu akimwona anasema mbona kitu chepesi tu. Ukitaka kujaribu unaweza hata kujikuta umeacha kucha chini. Sasa hiki ndicho kitu ambacho Marioo anakifanya kwenye muziki, kufanya muziki uonekane kitu chepesi sana kuwahi kutokea, lakini badala yake ni kitu ambacho ni kigumu sana. Kwanza, huu ni uandishi ambao huwezi kukuta kwa msanii yoyote ambaye hajui kitu ambacho anakilenga. Huwezi kukuta kwa msanii ambaye hajui kuandika, hajui kwenda na muda na hajui kufanya kitu ambacho analenga jambo fulani. Sasa Marioo kwenye Ha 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 naweza nikasema kwamba target yake ni kuwateka watu na kuteka mitandao. Kwa sababu gani? Hii ni ngoma ambayo mtu yoyote atatamani kufanyia challenge. Watu ambao wanafiki, watu ambao sijui wanamchukulia poa.
Watu wengi watataka kufanya challenge kwa sababu ya kukomoana, ile kutambiana. Unaona, wimbo fulani hivi hatari sana, wimbo fulani hivi ambao mtu ukisikiliza unatamani urudie urudie urudie, ukae hata basi unajichekea mwenyewe tu. Marioo bana, I say hii ngoma unaweza kwenda kwenye platform za Marioo, tayari ameachia, ipo official kabisa, utakutana naye YouTube na mitandao mingine, unaweza ukaburudika na ukaenjoy zaidi. Kwa hiyo nenda kasikilize Ha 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 kutoka kwa Marioo kwa siku ya leo, na mimi msanuaji wako wa ngoma kali kali nimekuja kusanua kuhusiana na hii kali kutoka kwa Marioo ambayo tunategemea makubwa kutoka kwenye ngoma hii. Sasa hebu fanya kitu kimoja, kama bado huja subscribe Dems Media, ni kuombe usubscribe Dems Media ili usiwe unapita na update zozote zile, usipitwe na kitu chochote kile kuhusiana na industry ya muziki, kwenye burudani, lakini pia siasa na habari za michezo. Hapa ndiyo mahala pake. Mimi ni yule yule mosta wako, nilikuwa nakuja kusanua kuhusiana na Ha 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 kutoka kwa Marioo Badi ambayo imeachiwa leo tarehe 6 Juni 2025, muda mchache tu uliopita. Sasa tusubiri makubwa kutoka kwenye ngoma hii na tuone Marioo hii ngoma itamfikisha wapi, kama Mama Amina au kama ngoma zingine ambazo amefanya na zikawa kubwa. Basi hii ni moja kati ya ngoma ambayo naamini itakuwa kubwa kutokana na uandishi na utaalamu ambao Marioo ametumia kwenye ngoma hii. Bye bye, tukutane kwa mara nyingine, lakini usisahau kuacha maoni yako pia na kusubscribe, ujiunge na familia maelfu ya watu ambao wametuamini. Tukutane kwa mara nyingine.